Comrades power.
Power.
Comrades power. Bunge la Wananchi.
Mashinani.
For the purposes
Nguvu mashinani.
ya hii kamera, I'm Ken Ochieng, founding member wa hii vuguvugu la Bunge la Wananchi. Na kwa hii serikali ya Oyugi, hii serikali tulichagua hapa, mimi ndio leader of government business. Leader of equivalent ya Kimani Ichung'wah hapa kwa Bunge la Wananchi. Speaker, na remind niongee kuhusu hii watu wawili walienda uchokozi Uganda wakashikwa. Nilikuwa nimesema 2 days ago, lakini for the purposes nitarudi hata kwa Biblia na hata tunasema wakumbusheni hata kama wanajua. International relations normally a subject, it's not a subject ya platform kama hii, uhusiano ya nchi moja na inge, lakini kwa sababu hii vijana wetu hii concept ya IR, international relations, hata wenye wanasema wameenda university, inaonekana hiyo makio walisoma wakasa. Nataka niwakumbushe leo uhusiano ya Kenya na Uganda, eh? Ile ya president na president, eh? Tuseme leo Museveni yako pande hii amekutana vile sisi yako COMESA hapa amekutana na Ruto. Minutes ya hiyo agenda kuna vile inapa in order of priority. Unanisikia? Sasa ile Kenya inakutana na Uganda, number one, agenda number one, biashara. Unanisikia? Biashara inakuja aje? Biashara ni vile ile kitu Museveni ataweza ongea na Ruto, vile tutashikanisha railway ya Kenya na Uganda moja, utalii mbili, hii COMESA imemleta hapa ku reduce trade barrier. Hii mambo ya human rights na activism, my friend, unanisikia? Hiyo inakuwaga kwa others, any other business. Umesikia? Any other tukishaongea kila kitu sasa, tukikunywa chai tunaweza sema, oh, iko mkora ingine anaitwa sijui nani nani alilete msenee pande ya fanya nini? Lakini hata kwa hiyo any other business mtu alienda uchokozi Uganda will not feature on the agenda of Museveni na Ruto. Are we clear about that? Sasa hii ultimatum unatoa kwa mtandao, you cannot, masomo yenyu mnasema mmesoma hii ultimatum mnatoa kwa mtandao ati uende uchokozi kwa jirani, mmevuruga Ruto hapa na wacheke. Uende uchokozi kwa jirani, ukishashikwa ati serikali saidia. Na hapa nyinyi ndio mnasemanga hata hakuna serikali. Simesema serikali ili collapse, Kenya has no government. Umeshachokozana huku Kampala, sasa ndio unakumbuka Ruto ni nani?
Mr. Speaker,
We
I'm supporting you.
Let him,
ngoja hapa.
I'm supporting you.
you are supporting. Wait, wait.
No, I want to clarify something. I want to clarify something.
I'm on the floor, man. I'm on the floor. I'm on the floor. Just raise your hand.
Pia kuna haki ya kuinform.
Just
Inafaa wa appreciate.
Wewe inform.
Hapana, si
It's allowed when members have
Ako na haki pia ya kusupport.
I'm on the floor.
Anaweza inform pia.
it's allowed.
kumsupport akimaliza kuongea tutamsupport.
Ukianza hivyo kila mtu atainua mkono hapa.
Point of information.
Haya basi mtainua, mimi nitakaa.
Ah, information,
Kama
Haya.
inform.
Information is allowed.
ama akimaliza kuongea malizia ongea baadaye.
Mimi na support member because if you go to any country in the world, any agenda that comes on the table, whenever presidents wanakutana, agenda number one is business. They don't care how many people are dying. They don't care.
Na si amesema tu hivyo.
Sasa nilikuwa na clarify. Msupport.
That is emphasizing.
Na si usha support already. Usha support.
Emphasizing, that is emphasizing.
Now I want to give an example.
Continue. Continue bana. Continue.
Tulia.
I want to give the
Wewe endelea. Unaharibu time.
Acha ongea.
I want to give a final example. A final example. When I was trying to follow up the case of Kenyans who are dying in Saudi Arabia, niliambiwa foreign remittance ya Saudi Arabia imeovertake USA.
Ama yeye ndiye alikuwa amemtuma kuja.
Wakaniambia, "You, my friend, No matter how much you defend wasichana wamekufa Saudi Arabia, hata wakufa wangapi, the government doesn't care. Umeelewa?
Wewe, si ati amelewa. Amesema unasema amelewa. Bro, no, there's a language I cannot entertain.
Niko na personal issues.
Members, there's a language I cannot entertain.
Lakini usini point.
Wewe na pointing, unamwita amelewa.
Nikiendelea, Trump, Donald Trump kama president wa akikutana na Prince ni Abdullah wa Saudi Arabia, eh?
Aha. MBS.
King, ule king wa Saudi Arabia. Sasa ile wanakutana, ile kitu iko kwa akili ya Trump ni kutafutia businessmen wa America contracts za petrol, eh? Contract, eh? Vitu kama hii. Hata mlisikia activist moja huko alicheza na huyo king wa
Hajaenda.
maactivist, listen, just listen. Maactivist wa Uganda huko wakishajidanganya kwa mtandao wamechokoza Museveni akitoa makucha wanavukanga Busia, wanaenda wanatorokea Kisumu. Babu Owino anawakatia lodging huko, wanakaa mpaka maneno ipo. Babu Owino mwenyewe, eh? Number one supporter wa Bobi Wine na degree yake tatu, is very wise enough, hawezi ruka boda aende Uganda. Mnanisikia? Kulete hii kelele hii watu mbili wale. Sasa Babu Owino hawezi enda. Wewe mkulima mdogo ama activist mdogo, ni nini ilikuwa na kupeleka Jinja?
Kwa wachinjaji.
Ni nini ilikuwa na kupeleka Jinja? Eh? Unajua hii ujensi yenyu ya na 10 bob ya internet kwa mtandao mnajidanganya. Museveni si mtu wa kupewa ultimatum. Yoweri Kaguta Museveni si mtu wa kupewa ultimatum. Yeye kwanza akichukua serikali, yeye alichukua AK-47 and he marched to Kampala. Marching Kampala. And he's very much on record. Anawaambianga kama mulisahau ama kama mulikuwa standard yetu, alisema hii kitu nilichukua na bunduki. Ukitaka kuninyang'anya pia wewe enda msitu. Huko hakuna hii siasa ya kuweka makaratasi kwa debe ndio unabadilisha nayo serikali.
Anzia huko.
Are we clear about that? Sasa hapa Kenya hii vitu mnafanya inatoroleti. Hiyo wenye wanajificha hapa, hata moja alikuwa hapa, msichana moja alikuwa hapa bunge la, akawaambia you should be grateful. Hapa unaongea vile unataka, uko na platform huko, ukicheza military inazunguka nyinyi. Sasa kama Bob Njagi na ndugu yake na wanasema wamesoma sana na they are very, walisahau hiyo, eh? Unaona wameingia kwa meno ya mama. Uganda hakuna mambo ya haki yetu hiyo. Na hii vitu mingi na Uganda for hii kelele ya Bobi Wine iko tu Kampala kwa town kwa CBD, kama rural Uganda yote wako nyuma ya mzee. Nao ile civil war waliona hakuna mkombozi kuliko mzee. They cannot imagine life without Museveni. Eh? So do you imagine that Bobi Wine can be president as long as Museveni is Uganda yoyote outside Kampala City. Outside Kampala City. The rest of Uganda 100% behind Yoweri Kaguta Museveni. Sasa kama ni si hata sisi unajua election cycle yetu imeanza. Kama ni ulikuwa unataka kutrain kusupport president, tafuta Maraga hapa, utafute Matiang'i, mimi nitakuwa nyuma ya Ruto, mwingine aende kwa Ominyo. Si ati unaruka hapa unaenda Jinja ama unaingia Tanzania, eh? Kucheza na hiyo ama unaenda kwa Rwanda, eh? Hii vitu kama hii haiko pande hii, wako na rule yao, katiba tofauti na hii. So we are allowed to export beans or maize, lakini siku hizi Ruto amejaribu, wale hii Ruto mnapinga ile mahindi ilikuwa natoa Uganda siku hizi ni kitunguu inapita pande hii. Ama tuombe Museveni electricity aje? Na hata sukari siku hizi hatutoi huko, but exporting activism to Uganda, that is not on the main. Are we clear about that, my brothers? So be realistic in your politics, in your approach.
Usikuje hapa ati you have given Museveni 72 hours. Vile sasa ukipotea hapo utasema ati nilitoa 72 hours umechukuliwa na watu ya Uganda. Human rights na activism nimwambia are very low on the menu. Sasa ile in the relationship of states. Hata iko chini ya any other business. Museveni yuko hapa, yeye ni mgeni wa Mheshimiwa Ruto and other heads wana discuss trade barriers. Vile tuta reduce trade bar, not human rights and activism. Remind those people wenye wanadanganya nyinyi kwa social media. Na mnasema umesoma. Watu ya Nairobi, hata mimi nilikuwa huko Nairobi. How do you begin kupatia Museveni ultimatum na bundle yako ya 10 bob au 6 au 6? I hope the message is so. On the matter of hii voter registration.
Yeah.
Hii kitu mnaita, niliwaambia mliballoon sana, mkaballoon, mkaweka mkadanganya, mkaballoon. Gen Z ikakuwa ni monster kubwa. Sasa tunajitayarisha election. Hata kura hawajachukua. Lakini utasikia some 14 year old or 17 hata ID hana, walichochewa kwa simu ati they are marching to State House. Mimi nataka hii Gen Z. Mimi naona mtandao sasa mmeanza kutumia vizuri. Mnakubaliwa mrudi kwa hii mambo ya kuchangia kama hii kijana yenyu, ndugu yenyu wenyewe. Mnaona baba yake amelemewa, umechanga 400 100, hiyo ni mzuri. Hii ingine hata kama unakoniwa ati unajenga hospitali ya ghorofa 10, hiyo hatuna shida nayo. Lakini matters of governance, hii bado is you are punching above your weight. Mimi nafurahi sasa you have found your level. Ucheze mchezo hiyo hii ya kuchangiana kwa internet. Lakini mwenye na kudanganya ati you can overthrow government. Hapo bado mwache, ngoje mfike 26, 28. Na mchukue ku. William Ruto anaenda kwa anawapanga pole pole. Anawapanga pole pole. Tumeanza kwenye William Ruto re-election is very much on course. Wewe hauna kura na unataka kutoa? Yeye amepanga formation. Unaona Raila amesaa kaa kando yake. Tena tunapima before June next year tutakuwa na either Matiang'i ama Kalonzo. Mnanisikia? Mimi hapana nabii. Tutakuwa na sasa kwa hii mikora ingine imebaki, nani atatoa William? Na usiseme umeibiwa kama hujachukua kura. William Ruto amepanga kura, amepanga political heavyweights. Wengine pia tutazuia kuingia, kufika hata kwa debe. Hii upusi ati one term, one term, one term, naona kura. Unajua nawasikizanga hapa mpaka siku hizi zinaogopa kuja kwa hii platform because I have to respond to very below. Na hii kitu inaonekana mpaka New York. Mtu anakuja hapa naimba one time ati Ruto anaenda na hawana kura. Na kazi ya Ochieng ni kupresent serious. Hata sasa hii napigiwa simu ya dada yangu ya New York. Tunakuona kwa mtu mwingine amekuja hapa mbele yangu ati one time. Utafanya ile sifa hii bunge la wananchi iko nayo itapotea. Nawaomba mandugu yenu wadogo. Ukikuja kwa hii fanya research kidogo juu sasa mnasema mko uangalie simu kidogo. Usiongee juu ya Bobi Wine. Na Bobi Wine does not exist out of Kampala. Na unasema vile ati mumeenda kukomboa Uganda. Sasa hii watu wako wa facility ya military intelligence.
Modo.
Wamewekwa si kwa police station. Kwa sababu ya hii kujidanganya kwe. You see how serious thing. Kabla ya hao wawili kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Lamin Kimathi.
Alipotea kabisa.
Lamin Kimathi pia aliingia hii mchezo hao walifanya. Alikaa Luzira prison huko Uganda 6 months. Sasa alirudi huku Kenya, aliwacha activism. Ile aliona huku. Aliwacha activism. Aliwacha hata siasa siku hizi haongei. Hii vijana mlichochea hii mbili hii, wakikaa huko mwezi mbili, wakirudi hapa Ukiona hao kwa hata platform kama hii, mimi sio Chiengo. Yaani ni sisemi hata nafurahi. But you should be realistic. Don't joke with Yoweri Kaguta. Don't joke with Mama Suluhu. Don't joke with Paul Kagame.
Joke with Ruto.
Don't joke with Salva Kiir. William Ruto ni muungwana sana. Unawacha hii upusi yenu. Unaweza ongea upusi hapa na upite hiyo choo. Kwa Museveni ukiongea upusi kama hii umeongea hapa, hata ile choo hutapita. Asanteni, wacha niwachie hapo. Tomorrow is another day, we will continue with publication.
Haya. Honorable.